Na pamoja na mateso niliyoyapata mpaka ikapatikana sasa watu ambao ni Wasamaria wema, ndio wale walioniwezesha hata hata kidogo nikapata na kusaidiwa sasa.
Kuja kufika huko. Ndio walikuambia. Sasa nani alikusaidia?
Unaona,
Nani alikusaidia?
Waliosaidia ni Wasamaria wema. Kwa hiyo hao hawana majina yao, ni watu wa kujitolea.
Wanaitwa nani? Wajui majina? Ah, hata majina huwajui.
Unaona, wale hawana majina ya kujulikana kwa sababu ni Wasamaria.
Kwa nini wewe unaitwa nani? Lakini nimebaini mtandao huu ni mkubwa na pia unawahusisha wenye nyumba. Wako baadhi ya wenye nyumba wamegeuza maeneo yao kuwa sehemu ya kuwachukua watu wenye ulemavu kama tulivyoona jana. Wanawachukua kutoka vijijini, wanawaleta hapa mjini, wanatafuta vijana, wanatafuta baskeli, wanawapa ili wafanye shughuli hii. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kushirikiana kama tulivyo hivi. Tunafanya msako huu usiku kwa usiku, hatulali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakomesha huu mtandao na tunachukua hatua kali za kisheria.
Niseme kweli, nilikuwa nasikia tu, lakini sikuwahi kutegemea kama Ubungo kuna jambo kama hili. Ni jambo la kusikitisha, lakini zaidi la kuona kwamba watu wazima wenye akili timamu waliojaliwa afya njema na Mwenyezi Mungu wanawatumikisha binadamu wenzao kwa ajili kwa nia ya kujipatia kipato.